Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mtu analetewa.
Mm.
Na muda
Shem.
Kwa hiyo ushakutana na mwenye gubu.
mwingine kuna vitendo vingine vinageuka kuwa gubu.
Mm.
Umeelewa? Kama nilivyokuwa nimeelezea mwanzo hapo.
Eh. Mm.
Bila
Kununa nuna pia gubu wale.
kuna tegemea unanuna kwa msingi gani? Unaweza kununa kitu ambacho kwamba mtu yuko nyumbani lakini bado unanuna tu.
Mm.
Umeelewa? Labda sababu unanuna kuna kitu unataka afu usemi kitu gani unataka.
Mm. Ndio.
Ama kile kitu ambacho unataka nimekupa lakini basi ni mradi tu nikuone tu unanuna tu basi. Unajua vitu kama hivyo?
Haki ya Mungu.
Umeelewa? Kwa hivyo yani kuna magubu mengi, kuna watu wengine wanaishi gubu yani.
Eh. Mm.
Yaani mtu mwingine bila kuwa na gubu hajisikii raha.
Vitu gani hasa unachukia kwenye mahusiano tukiachana na gubu? Ndio uko na mwanamke wako, kuna vitu anafanya uvipendi basi tu.
Yaani kama hakuna masikilizano mimi nachukia yani.
Mm.
Unajua lazima muwe mnaelewana, maelewano, muaminiane.
Maelewano.
Unajua uaminifu ndio kila kitu.
Ah, uaminifu. Mhm.
Uaminifu ndio kila kitu. Umeanza. Yanakukuta nini?
Mwenzako akuamini, yani anakusikilizia wewe hapo anakuchekea, anajua mwenzio
Ah, mimi nakusikiliza wewe. Mimi nakusikiliza
Ana maana yake huyo
akuamini.
wewe.
ananisoma afu kama niandike wapi sijui.
Ah, mimi nakusikiliza wewe.
Umeona?
Yaani naangalia vitu gani ambavyo Alikiba kiukweli katika mahusiano.
Maana hicho anachokizungumza rahisi kama ndio yani kama ndio kama nina face.
Kama vile
God sugar.
Nawaza yani, no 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 no.
masikilizano hayapo.
Hapana.
Hapana, naangalia kwa sababu wewe unaongea, unajua naangalia unavyomaanisha.
Mimi naongea kwa sababu na experience, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hivyo yeah, kwa hivyo ni vitu ambavyo havifai.
Una experience.
Unajua masikilizano na nini, basi muelewano tu.
Masikilizano umesema. Mtu akuelewe.
Mtu akuamini.
Bwana mimi nilikuwa kwenye show.
Yaani explanation inatakiwa kidogo basi.
Eh.
Umeelewa? Kwa sababu unajua mkiwa mnaaminiana yani hata gubu linakuwa halipo tena.
Mtu
Ni kweli lakini.
Na ukiona hakuna uaminifu.
Uaminifu ukiwepo hamna mna nini nani.
Gubu hamna. Umeelewa?
Kutokuaminiana pia ni chanzo cha gubu kutokea kwetu.
Kuwepo. Yeah.
Mm. Na ukiona mtu akuamini kuna sababu, hawezi kuwa hivi hivi tu ghafla bin vua bin.
Sasa wewe unajisababisha sasa. Maanake muda mwingine unajua wivu unakuwa vipi?
Wivu.
Wivu ni creation ambazo zinatokana na mind yako kufikiria opposite. Umeona?
Mm.
Ukifikiria opposite, huyu sasa hivi yuko sehemu fulani, tayari ushaitengeneza tayari ujue hapo.
Mm.
Ambao wanawake wengi wanayo hiyo.
Yaani au hivi, yani unajua hizo vitu. Kwa hizo zikitokea tu tayari umesha create nini?
Ndio. Mm.
Gubu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.